Sheria ya 13, sheria ya 13 husemaje? Majina yanayo anza kwa chi, chi upachikwa chi mwanzoni ili kuunda ukubwa umoja. Tuangalie mifano. Nomino, ukubwa na kuna udogo. Kwa mfano tunaweza tumia mfano kama vile chiko. Ili kuweza kupata ukubwa wake hakuna cha kudondosha silabi ama herufi yoyote, bali tunapachika chi mwanzoni. Sasa itakuwa nini? Chi, chiko. Aha, hiyo ni katika ukubwa umoja. Udogo umoja tutapachika ki mwanzoni mwa neno hili. Sasa itakuwa nini? Kichi, chiko. Kuna mfano kama vile chicho. Tuweze kupata ukubwa umoja, tutapachika chi mwanzoni. Sasa itakuwa nini? Chichicho. Udogo kichichicho. Kichichicho. Aha, nafikiri tumeandika katika ukubwa na udogo, umoja na wingi mtawalia. Sasa kuandika katika ukubwa wingi, hii itakuwa nini? Najaribu kuleta hii itakuwa machichiko. Hapa itakuwa nini? Fichichiko. Aha. Hii itakuwa nini? Machichicho. Aha. Na hii itakuwa fichicho. Neno la mwisho ni kwamba wakati wowote unapoandika nomino, hakikisha kwamba umefuata sheria 13 ambazo tumekamilisha. Hakikisha unazingatia hiyo. Labda wakati mwingine tutaangalia mfano katika sentensi tuweze kuandika ukubwa na udogo wa sentensi katika ukubwa na udogo katika sentensi ndio tuweze kuelewa zaidi. Hata hivyo, asante kwa muda wako. Asante tena na tena.